Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna mkoa unaojulikana kwa jina la Kigoma, sehemu ambayo imebarikiwa vipaji vya kila aina. Unapozungumzia suala la burudani, huku Kigoma ndio nyumbani pake. Ndani ya Kigoma kuna maeneo makubwa matatu ambayo haya ni maarufu sana, pengine kuliko hata wilaya zilizopo ndani ya mkoa wa Kigoma: Mwamgongo, Ujiji na Nguruka. Hapa Nguruka kuna binadamu wa kuitwa Steve Saidi Ndorobo, Nguruka Icon, moja kati ya binadamu ambao wamejaliwa uwezo mkubwa sana wa kuzungumza na nguvu kubwa sana ya ushawishi. Tunavyozungumza hivi sasa ni mtu mpya kabisa kwenye tasnia mbalimbali ambazo amekuwa akipitia. For the very first time, interview yake ya kwanza toka amekuwa afisa habari wa Mashujaa Football Club inaruka hapa hapa exclusively Anwaary TV. Mimi ni Lusamo Hamisi Lusamo, nitakuwa na the icon mwenyewe, Nguruka Icon Steve Saidi Ndorobo. Bwana Ndorobo, hivi tunaanza na Steve Saidi Ndorobo au tunaanzia kwenye Nguruka Icon?
Naam. Sasa unataka kuanze Steven Ndorobo, Nguruka I.
Nguruka Icon.
Yes.
Tunahama sasa hivi.
Eh?
Sio tena Nguruka Icon.
Tuna
Tunahama. Tunaenda Kigoma Icon.
Kigoma Icon. Sasa hiyo umenipa wewe.
Tunaanzia hapa leo. Sasa imekuwa ghafla kutoka Main FM mpaka Mashujaa Football Club.
Yes.
Kitu gani kimetokea?
Yani imetokea kama ilivyotokea. Sijui labda unataka ni.
Yani kimetokea nini kwamba maisha ndani ya Main FM yamekuwa magumu ukaona utafute mwanzo mpya au kule Mashujaa wamesema bana Ndorobo, hebu njoo kwanza hapa, tunaona kama huko Main FM haujatumika the way ambavyo tunapaswa wewe kukutumia.
Okay. Nafikiri ni mashujaa wao wenyewe. Yes, mashujaa wao wenyewe, na ikumbuke tu kwamba mimi nimekuwa nikifanya kazi zao nyingi. Yes, nimekuwa nikishirikiana nao kwenye mambo mengi sana, kwa hiyo pamoja na kile ambacho walikiona kwangu cha tofauti nikiwa pale Main FM, kwa wao wakaona kwamba tunahisi tunaweza tukafanya kazi na wewe kama tu ambavyo umesema. Sitaki kusema kwamba labda waliona Main FM hawanitumii vile inavyopaswa. No, hata Main FM walinitumia vile inavyopaswa kwa upande wao. That's why mashujaa wakaniona, manake kama wangekuwa hawakunitumia vile inavyopaswa, mashujaa yes wasingevutiwa na mimi, kwa sababu wao wamenisikiliza Main FM, wamenisikiliza kwenye vipindi vya kimichezo na the way namna ambavyo nimekuwa nikifanya shughuli zangu pale Main FM, uwasilishaji na kila kitu ndicho ambacho kiliwapendeza wao, wakaona hakuna namna, wacha tufanye kazi na kijana.
Mashujaa wasingevutiwa. Ukiwasilisha. Kwa hiyo hakukuwa na tangazo lolote la ajira lililotangazwa pale ukaona ile fursa mimi napaswa niende nikaombe.
Hapana, kwa sababu nafikiri baada ya mechi na Coastal Union kulikuwa kuna kikao, kwa taarifa nilizopata mimi sasa nilizoambiwa, kulikuwa kuna kikao cha viongozi na kamati ya hamasa.
Ndio.
Kamati ya hamasa nafikiri iko chini ya mwenyekiti Omar Singso na kina Abugaza, kina Guga na wadau wengine. Yes, kina Madam Evelyn, wako wengi huwezi kuwataja ukawamaliza. So walivyozungumza ikaonekana kwamba wanahitaji kupata afisa habari na au msemaji ambaye atakuwa anatokea hapa hapa au ambaye atakuwa na uwezo wa kuengage kwa vyepesi na mashabiki, pamoja na wao wenyewe kuiunganisha kamati ya hamasa na timu na wale unajua mashujaa na mashabiki ambao ni uniqueness, yani wako kivyao vyao. Kwa ni nani ambaye anaweza akaja akawa connect hapa katikati?
Yeah, sure.
Wakaona jina ambalo liliwajia wakapendekeza jina Ndorobo, na nafikiri pengine sijui, lakini inaonekana kuna mtu mmoja ambaye alipendekeza Ndorobo, basi kamati nzima yes, wakasema basi kijana anafaa.
Ikaruka na wewe.
Na hii ni kutokana na yale ambayo pengine tumekuwa tukiyafanya kule studio Main FM, lakini pia na shughuli zingine za kimpira.
Na shughuli hasa ile Mashujaa Day iliyopita ile.
Of course inaweza kuwa
Alikuwa ni Bwenzi, alikuwa ni Kihimbwa.
Kihimbwa, yes, Kihimbwa ambaye nilimfuta viatu, yes, alikuwa ni Salum Kihimbwa.
Kihimbwa?
Yes, nafikiri bila shaka pia ile imechangia ya, na nafikiri ni wameamua kuniamini, yani waliniamini na wakanipa nafasi mara zote ambapo wamekuwa wakinipa jambo lao nalifanya kama vile ambavyo wao wenyewe wanatarajia, so hawakuona shaka kabisa kuona bana Ndorobo anafaa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Unafanya kweli kweli. Ukiwa Main FM kwenye ile program ya michezo, imewahi kutokea hata siku moja ukawaza kuna siku nitakuwa afisa habari wa club yoyote ile ligi kuu Tanzania bara?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ni kitu kipya kimekuja kwenye akili yako, inabidi sasa uanze kupambana.
Yes, sikuwahi kuwaza.
Yes, ni kitu kipya. Kwanza mimi wakati napewa taarifa ya kuwa msemaji nilikataa. Yani for the first time napigiwa simu kwa sababu nakumbuka baada ya mchezo wa Coastal Union nilikuwa nimeandika vitu ambavyo kidogo ni very negative negative vya timu.
Yaani sio negative, vya kujenga.
Yes, vya kujenga, lakini ambavyo kimsingi wewe ukiwa ndani ya timu unaweza usipendezwe navyo, unaelewa?
Vya kujenga. Ndio.
Sasa baada ya kuandika vile ndo kuna mtu akanitext akanambia, bwana, hayo uliyoyaandika futa, kwa sababu kwanza hakuniambia, aliniambia unataka kuwa msemaji wa Mashujaa, unaweza kuwa msemaji wa Mashujaa? Mimi sikufichi, nimwambia hapana. Yes, nikamwambia hapana. Baadaye nikakaa nikamuuliza kwani ni serious? Akaniambia serious, kwa sababu mtu alioniambia ni mtu ambaye utani utani. Nikamwambia ni serious, akaniambia ni serious, ndo akanipa hiyo taarifa kama ambavyo nilikuwa nakufahamisha hapo mwanzo. Nikamwambia basi you will go, kama ni kweli basi I'm ready kuifanya hiyo kazi kwa sababu nyewe mmeona mimi nafaa. It's okay. Kwa hiyo kwa kifupi mimi sikuwahi kufikiri kwamba kuna siku labda nitakuwepo kama msemaji.
Kufikiri. Sasa tayari nafasi ndio hiyo hapo imeshakuja, na the way ambavyo department ya habari ya Mashujaa ilivyokuwa inaenda ulikuwa unaona. Nakumbuka kuna siku tulikuwa kwenye mjadala mzito sana kuhusu hii idara kwenye group.
Yeah.
Kitu gani cha tofauti tukitegemea kutoka kwako?
Nafikiri kwanza nawapongeza waliopita. Alipita pale Hamisi Miliango, akaja akapita Salum Kimwagu, baadaye Madam Martha naye akaja akasukuma kidogo kama wiki kadhaa hivi wakaondoka. So kwa nafasi yao wamefanya kile kitu ambacho kila mmoja bila shaka alikuwa anakipenda. Mimi tulikuwa si tuko studio na baadhi tulipata ushirikiano kutoka kwa wote hao, kwa maana kufanya hizo interviews na mambo mengine na namna yanaendelea katika timu.
Yeah, sure. Asa Mejatika.
Yes, Meja Abdul Tika sasa hiyo ni kiongozi wa juu, tunazungumza kwenye idara ya habari.
Yeah.
So hao watatu wote tumefanya nao kazi na walikuwa more better kwa upande wao. Kwa hiyo cha tofauti nafikiri mimi naanzia pale walipoishia wao. Kubwa zaidi cha kwanza ni kuyafanya matawi ya Mashujaa yawe hai. Yawe hai. Ukiangalia numbers ya mashabiki uwanjani kwa siku za hivi karibuni imepungua. Na sio kwa sababu ya, mimi sitaki kuamini eti ni kwa sababu ya matokeo.
Sana.
Kwa sababu season ya kwanza Mashujaa anapanda ligi kuu, pamoja na kwamba hakuwa na matokeo mazuri, lakini still tulikuwa tunaona namna ambavyo uwanja unajaa, sio mechi ya Simba, sio mechi ya Yanga, sio mechi ya nani,
Yeah. Ulivyokuwa yeah. Yaani kifupi tulikuwa tunaona idadi kubwa ya mashabiki kwenye kila mchezo.
ya mashabiki. Ehe. Sasa cha kwanza lazima nijue, nifanye tafiti, nijue tatizo ni nini.
Ni nini?
Yaani kwa nini walikuwa wanajaa awali, sasa hivi kuna namba imepungua.
Alafu sasa hivi hawapo.
And of course wanaenda uwanjani, kwenye hilo mimi niwapongeze, lakini sio katika namba ambayo ya msimu wa kwanza.
Sio kwa namba ile tulikuwa tunaifahamu.
Na ule msimu wa kwanza kama unakumbuka, Mashujaa walipata, ndio ilikuwa moja kati ya timu ambayo imetengeneza fedha nyingi sana kwenye viingilio vya uwanjani, au timu iliyoingiza mashabiki wengi uwanjani, na ilitajwa kabisa na wao wenyewe TFF.
Kwenye viingilio.
Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kujua hawa watu changamoto ni nini, yani kwa nini watu hawaji viwanjani. So baada ya hapo nafikiri kuna kitu kinaitwa hamasa. Hamasa ina aina nyingi sana ya kufanya hamasa. Unaweza ukatoka mtaani, unaweza ukawa ni mtu ambaye uko zaidi, uko more connected na waandishi wa habari, kuna vyombo vyote nchini, vyombo vya Kigoma vyote mnafanya coverage ya mechi, unafanya media tours na vitu vingine vya namna hiyo. So ukifanya media tour kwa uhakika, then ukaja ukafanya labda tour yako pia ya mtaani kupita kwenye vijiwe mbalimbali, then yale matangazo ya siku moja kabla ya mechi kuna namna yakaboreshwa. Mimi binafsi naamini tunaweza tukatoka kusogea mbele. Hilo ni eneo la kwanza ambao tunakwenda kuanza nalo, kwa sababu faida ya timu siku zote kwanza ni mashabiki kuingia uwanjani.
Sure.
Kwenye eneo lingine nafikiri kwenye upande wa digital tuna kwa kushirikiana pia na wenzangu Simon Rugegela pamoja na Jackie kwa maana ya mpiga picha, kwa sababu tuko timu ya watu watatu na wote ni vijana, so na wote tuko more creative. Kwa hiyo tunafikiri tunaweza tukaenda kufanya kitu bora zaidi kama tutakwenda connect hiyo nguvu. Kwa hiyo tunatamani ifike time mitandao ya kijamii ya Mashujaa iwe pia ni source ya kipato. Unaelewa vizuri ni vipi na kuwa source ya kipato, lazima tuje na idea tofauti tofauti kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Tofauti tofauti. Ukiwa nje ya Mashujaa, ni kitu gani ulitamani siku moja walau uone kinabadilika ukiwa nje ya Mashujaa? Yaani kuna kitu ulikuwa kile kitu hakikupaswa kuwa vile. Sasa leo umepata walau ni ya chini, lakini unahisi unaweza ukashauri kama sehemu ya wafanyakazi wa Mashujaa.
Ni kitu gani hasa ungetamani kibadilike pale?
Kuna makundi mawili ya mashabiki.
Sure.
Kuna wale wachungu na kuna makomando. Obvious always nilikuwa natamani karibu kila mechi wao wanasafiri na timu.
Na timu.
Sasa haliko ndani ya uwezo wangu kwa sababu hapo unazungumza kuhusu masuala ya budget na vitu vingine vya namna hiyo, na ukumbuke hao mashabiki wetu hawanaga eti yale matawi kwamba wanatoa sijui ada na nini ili waweze kusafiri. Wanategemea zaidi timu iweze kuwasafirisha. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa natamani kitokee ni hicho kwamba vile vikosi viwili kwa maana ya chungu na hawa makomando walau wawe wana uwezo wa kusafiri na timu kila sehemu. Why tu hao? Kuna vikundi vingi by the way. Kwa nini hawa wawili? Unajua hatuwezi kusafirisha wote.
Wote. Ni ngumu.
Lakini hawa wana uniqueness yao. Ukiwatazama wale wachawi wale watu wa chungu, unaelewa vizuri?
Wachawi.
Watu wa chungu, kile chungu kimebeba mambo mengi sana. Wale watu wa chungu ukitazama na makomando na timu unajua ni ya jeshi. Tazama the way namna ambavyo makomando wanajidesign, ambavyo wanajitengeneza. So unatamani leo ukienda Singida uwe nao, ukienda Manyara uwe nao, ukienda sijui Tanga uwe nao, Lindi, Mwanza, Kagera na maeneo mengine uwe nao.
Mwanza.
Kuna namna wanazoa ile hamshamsha.
Kuna siku nimewahi kuwaona Kagera wale watu kama sikusahau.
Ya, katika ile safari nafikiri na mimi pia nilikuwepo. Nilisafiri na timu, tumewahi pia kwenda nao. Mimi nilienda kama mwandishi. Tuliwahi kwenda nao pia Tabora. So katika misimu miwili wamefanya safari mara mbili. Kwa msimu huu bado hawajasafiri, na ni kitu kizuri hicho pia tutatakiwa kirudi. Tunaweza tusisafiri nao kila mkoa, lakini basi still katika mechi ambazo tunadhani kuna uwezekano wa hawa watu kusafiri walau kwa msimu hata mechi mbili au tatu, ili ku minimize hizo gharama na vitu vingine vya namna, kwa sababu kusema ubebe wote kila mechi uende nao, kila mechi uende nao, na aina mashabiki ambao tuko nao, kusema kweli inaweza ikawa ni vigumu.
Wakati, yeah. Gharama.
So tunajaribu kupush iko.
Kuna maneno ambayo yamekuwa yakisikika kuhusu Mashujaa kwamba ni timu ambayo imejitenga, haiko connected na mashabiki zake. Hili jambo lina ukweli?
Hapana, sitaki kusema hivyo kwa sababu kama ingekuwa haiko karibu na mashabiki, manake kuna baadhi ya vitu visingekuwa vinaenda. Iko karibu na mashabiki, yawezekana ikawa nguvu haikuwekezwa kubwa kiasi hicho, lakini mtu always akisikia Mashujaa, yani akisikia neno Mashujaa ajue ni timu ya Kigoma, unaelewa? Na yani ikishakuwa tu hivyo, tafsiri yake ni kwamba hawa watu wameconnect. And of course kunaweza kukawa kuna kamdololo labda fulani kakuto kuengage moja kwa moja na wananchi. Labda hivyo, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia iko pamoja. Ni timu ya wananchi. Of course ni timu ya taasisi ya jeshi, lakini huwezi kuacha kusema ni timu ya wananchi. That's why iko hapa Kigoma, na ndio maana mara zote tumeona support ya wana Kigoma na namna ambavyo wanakwenda viwanjani na mambo mengine namna hiyo. Na kwenye hiyo nadharia, ndugu yangu Lusamwa, kuna kitu kimoja lazima watu tuelewe. Mimi nimetambulishwa jana kama msemaji. Nimepokea simu zaidi ya 4-5, mtu anakuambia bana jezi, yani mtu anajua mimi kitendo cha kuwepo Mashujaa, na maana naenda store nafika na chana nachukua jezi
Tayari jezi usharundikiwa. Unatoa sadaka.
natoa sadaka. Sasa unajua wao ndo wanaamini hivyo, yani ndo unakuwa karibu na nini? Yes, unakuwa karibu na timu au unakuwa hapana. Kitu kimoja nitakuwa watu waelewe. Yani unajua mwisho wa siku lazima ununue jezi. Yani wewe Lusamwa ukinunua jezi, si ndio umejiconnect na timu?
Ndio nimeichangia Mashujaa. Yeah.
Yaani unaelewa? Yaani kujiconnect na timu ni pamoja na wewe mshabiki kuwa sehemu ya timu kwenye kununua vitu, kununua hizo jezi, vifaa vya timu, kwenda uwanjani, mambo mengine ya namna.
Kuichangia. Kwenda uwanjani.
So ili timu hiyo wananchi lazima tushikamane, sio tu timu ishikamane na wewe, lazima na wewe mwananchi ushikamane na nini? Na timu, wote lazima tuwe connected. Hii ndio timu ambayo tuko nayo hapa mkoani Kigoma. Wewe kuna timu nyingine hapa ligi kuu?
Hamna.
Kuna timu iko championship?
Hamna.
Daraja la pili, la tatu, mpaka tuko ngazi za mkoa huko ndio unaona kina Kajuna wanajaribu kupambana, pambana, maskini ya Mungu, Mungu asaidie, labda atakuja watafika.
Hakuna. Huko mikoani mikoani huko wajitafuta. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tunao Mashujaa. So ni issue ya sisi kujiconnect, yani wananchi wenyewe pia waisogelee nini timu, na kuisogelea timu kwa mwananchi ni pamoja na kwenda uwanjani na kununua bidhaa za timu. Sio timu itoke huko ilikotoka pia ikufate mtaani. Si tutakufuata, mimi si nimeshaingia mwenyewe.
Wewe.
Kwa hiyo mimi kitendo cha mimi kuingia
Zile za vijiwe kama ziliwezekana kwenye MNFM Cup za kutembea kijiwe mpaka kijiwe kuhamasisha watu waende Kawawa, itashindikana na ligi kuu.
hizi hii inashindikana. Sasa
Sasa kuna jambo moja. Umewahi kufikiri Mashujaa inahitaji kuwa na wanachama?
Nafikiri moja kati ya watu ambao Wamelipigia sana kelele hata nikiwa redioni ni mimi. Lakini sasa shida inakuja sehemu moja, Lusama. Tulikuwa tunazungumza hapa swala la timu na wananchi. Unajua kila timu ina policy zake, ina taratibu zake kulingana na the way namna ambavyo ilivyo. Kusema kweli bado sijakaa na CEO kujua timu inaendeshwa vipi, yani utaratibu wa timu yetu unavyoendeshwa. Je, tunaweza tukawa na wanachama kama ilivyo labda vilabu vingine, au kulingana na muktadha wa timu kwamba hii ni timu ya taasisi ya kijeshi, manake hao wanachama tutaongoza. Unajua ukiwa na wanachama lazima uwe na benefit. Mashujaa sijui kama kuna siku tunafikiria kuja kuwa labda mfumo uwekezaji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Tutaenda kuwachagua mwenyekiti.
Hizo ni haki ambazo mwanachama anapaswa kuwa nazo.
Anapaswa kuwa nazo.
Sasa na mimi sijapewa katiba ya Mashujaa kujua kwamba kwenye katiba imetaja kipengele cha timu inapaswa kuwa na wanachama. So tunaweza tukawa tuna supporters.
Shehe, kule hakuna kuchagua mwenyekiti kule.
Amna, Kwa maana yake wanachama
Kule hamna kuchagua mwenyekiti. Kwa kama utakuwepo wanachama itabidi wewe wa staili fulani.
Yani
wale watakaojitoa waone kuna ipo haja mimi kujitambulisha kama mwanachama wa Mashujaa. Ikitokea kuna jambo kubwa linalohusu Mashujaa nialikwe kwa sababu mimi ni mwanachama.
ndio hiyo supporters ambao nakwambia kwamba tuna vikundi ambavyo ni supporters. Tukiwa na zile groups za supporters tofauti tofauti, zile zinaweza zikatusaidia. Lakini kuona wanachama pase uniambie utaenda kupiga kura kwamba mwenyekiti simtaki Meja Abdul Tika, mwenyekiti awe Hamisi Lusamwa kaka. Kwa hiyo ni vigumu kulingana na aina ya timu.
Sawa.